Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imetajwa kuwa ni moja ya kichocheo cha matukio ya hali mbaya ya hewa kuzidi kuongezeka. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa utafiti na matumizi ya hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, Dr. Ladislaus Chang'a, wakati wa mkutano wa pamoja uliowashirikisha wadau wa hali ya hewa wakiwemo wakulima kutoka maeneo ya vijijini.
Kumekuwa na taarifa ambayo inaonyesha kwamba miaka 4 iliyopita kuanzia mwaka 2015, 2016, 2017 na 2018 imekuwa ni miaka yenye joto zaidi duniani kuliko katika miaka mingine katika historia yetu ya dunia. Hii inaonyesha kwamba ongezeko la joto linazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ni dhahiri na inaendelea kuwa na changamoto kubwa, na ni vema kweli jumuiya ya kimataifa tukaweza kuchukua hatua stahiki katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Amesema kutokana na hali hiyo, amewasihi wananchi kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na mamlaka hiyo ili kujua kama kuna tahadhari za kuchukua.
Kwanza ni kufuatilia kwa umakini na kuzingatia taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na utabiri wa kila siku, utabiri wa kila siku 10, utabiri wa kila mwezi na utabiri wa mvua za msimu. Lakini vile vile serikali imekuwa inasisitiza masuala ya kila mwananchi kuchukua hatua katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna mambo ambayo yanaweza kufanywa na kila mwananchi ambayo yanawezekana yasitumie gharama kubwa. Kwa mfano, swala la kutunza mazingira ni wajibu wa kila mwananchi, na swala la kupanda miti, kila mtu anaweza akapanda miti.